Haya mtazamaji, karibu sana, tuendelee na episodi ya 6 na tunaanzia kwa Profesa Lin.
坚硬的钢
Leo anasema ya kwamba ameandaa chombo ambacho hiki kina uwezo wa kuzizoa na kuzichukua kabisa nguvu za viumbe hawa wanaotokea katika sayari inaitwa Scorpius. Sasa kumbuka, alimwachia huru Lirong. Lirong anashuhudia kinachotokea, mwanamke mzee huyu akiwekwa katika experiment, jaribio.
实验。
Namna ambavyo chombo hicho kinafanya kazi, kinachukua nguvu ambazo mtu huyo ambaye anakuwa ametokea katika sayari ya Scorpius, maisha yake yote amekuwa akitegemea nguvu hizo. Bibia yule tunamwona anafia pale pale. Sasa Profesa Lin ni kama anafanya majaribio na kisha majibu yake anayapata pale pale.
生物
Akasema, mbona nguvu ambazo zinamwezesha mtu huyu kuishi maisha yake yote zinachukuliwa na ni kidogo namna hii?
自不同的星系
Yaani zinachukuliwa kirahisi na ni kidogo namna hii.
不一样，
Akasema nilidhani itachukua muda.
我就少了一个单独的研究样品。
Sasa sitaki kupoteza chochote. Yaani anaonekana yuko serious sana. Maana yake mwisho wa siku nitajutia.
你个混蛋！
Lirong akasikia vibaya sana na hasira sana mpaka akaanza kujikuta anamkasirikia sana Profesa Lin. Sasa sijui wengine itakuwaje, na hasa pia ukizingatia wengi tunamtazama sasa Momo ambaye ndani yake yumo Abudori. Momo ndo tuseme yuko tofauti zaidi sababu yeye ni 2 in 1. Ndani yake kuna mtu mwingine, yani kuna kiumbe kingine. Hatujui kuhusiana na hawa kina Huang Lina kama ndani yao kuna viumbe wengine au kina Lirong. Haya, sasa hili ni zoezi jingine katika ile training yao ya kufanya mazoezi ya kijeshi. Haya, sasa wanaambiwa waanze, zilikuwa ni mbio na darasa ambalo litatoa top 5. Basi watapewa zawadi.
当心后发无力。
Wakati wote huu tunamwona kijana wetu ambaye basi muda wote amekuwa karibu sana na Momo, amekuwa akitafuta namna ya kumshinda Momo katika mashindano haya kwa namna yoyote ile, anataka kuwa on top. Huyu tunamwongelea Highland. Sijui sasa kama itawezekana, lakini angalia, bibie alikuwa hachoki wakati pumzi imeshakata. Bibie bado anakimbia tu. Mwambia oya, pambana na yule kule, mimi ndo vimeshanishinda tayari.
必须拿第一。
Yani sitamwachia achukue nafasi ya kwanza tena. Basi Hualan au Highland akaanza kula naye troti. Sasa anajitahidi kwa kila njia kuhakikisha anaenda naye sawa. Kuna time akaongeza kasi sana, akidhani kwamba ndio amemaliza kila kitu, akafika mbali sana. Lakini bibia mwendo anaoutumia anakimbia kama vile hataki, taratibu tu, hana kasi. Hasa angalia, huyu ni Profesa Lin ambaye alijifanya ni kana kwamba anatengeneza gari, halafu eti pakatokea shida na kwamba anahitaji msaada. Kwa hiyo basi unaweza kuona Momo akaenda kumsaidia.
有没有？
Muda mrefu amekuwa akimuinda. Wewe vipi, imekuwaje umefika hapa? Huu ulikuwa ni mtego. Akamwambia mimi niko sawa tu, asante pia kwa kunisaidia.
救了我，我刚刚修车子，不小
Nilikuwa najaribu kurekebisha kitu kimeharibika kwenye gari.
小心点。
Uwe makini siku nyingine. Akasema lakini hii gari mbona ina uzito zaidi ya tani moja?
不像是个
Ina maana wewe una uwezo kuliko watu wa kawaida.
从小就力气。
Anasema mimi nilikuwa na uwezo tangu nilikuwa mtoto mdogo. Sasa hakujua kama Profesa Lin ni mtu ambaye ni hatari sana kwake, na sasa hivi amewatia mikononi mwake viumbe wawili, ni Lirong pamoja na wengine kina Hua Lingna. Sasa sijui itakuwaje ikiwa basi naye ataingia katika mtego wa Profesa Lin. Mpaka sasa profesa ameshajua kila kitu.
叶汉兰，你怎么回事？
Wewe una matatizo gani?
耽误一秒钟时间都会影响你的。
Ulikuwa unajua kabisa kila sekunde utakayopoteza matokeo yake atakayozaliwa ni nini.
灭了敌人的威风。
Kwani nia ni nini? Lengo sikumpata adui. Basi hatimaye Momo anakuja wa mwisho fulani. Walimshangilia sana, lakini laiti kama angejua kwamba bibie alikuwa anafanya kitu kingine, pengine angeweza kufanya.
是第一名。
Sasa angalia, anaongeza kasi akidhani kwamba labda pengine wakati kijana alitakiwa awe ameshinda, wakati wenzio wakimwambia unazubaa kitu gani, yeye angeweza kushinda. Sasa amezubaa mpaka Momo yeye ndo amekuwa wa kwanza kwa kukimbia na kusogea kwenye utepe, na sasa yeye anabaki wa mwisho.
第一次看你平时不是，怎么现在？
katika mbio. Maana yake ni majuto kwake. Anamwambia wewe vipi? Mbona kama unamwaza sana?
地球了，我都不可能在乎。
Muda wote kama tunamwongelea yeye tu. Hebu tuondoke hapa. Basi wakaondoka zao kuelekea upande mwingine. Sasa baadaye wakiwa wanapiga story yeye na Jingjing wanapiga zao story.
屏保，我帮你换。
Mwambia kuna kitu natafuta kinaitwa kadosi.
毒鸟，地球上唯一的朋友，
Nitafutie hebu kadosi. Mwambia hii ndio ambayo inanifanya mimi nipate marafiki zangu yani ambao wapo hapa duniani.
就是
Sema unajua hiki kitu ilitengenezwa au kugundulika miaka 200 iliyopita. Sasa unajua Jingjing hajawezi amzoea Momo akiongea hivi. Kwa hiyo anamuona ni kama anaongea vitu vya kiuchizi chizi hivi. Hajajua kama anayesema hapo si Momo isipokuwa ni Abudori.
给。
Angalia sasa, akampatia kompyuta akamwambia hebu search hapa. Wakati sasa anazungumza naye ni kama anapata wasiwasi, huyu rafiki yangu vipi? Mbona kama anavyovizungumza sio vitu vya kawaida. Wakati muda unazidi kusonga, hebu fanya jambo moja, pita katika sehemu ya kusubscribe kama haujawahi kufanya hivyo, subscribe leo. Zingatia, hakikisha unaweka comment yako, hakikisha una like pamoja na kushare. Sasa wakawa wanapiga story. Bibie huyu anapiga story. Kumbuka bibie mrembo, mtoto wa kike ambaye nimekuelezea sifa zake, anaitwa Chishan, umri miaka 16, wanasoma darasa moja na Momo. Ni mrembo kule shuleni, lakini pia ndio kiongozi katika timu yake, timu ya mabinti wanaita Chia Team. Binti anafanya vizuri sana darasani, yuko sawa sana, anajiamini pia, sio mkorofi kama Lifang. Sasa anapenda sana kupiga story na Hailan.
你要是困，
Basi akamwambia vipi, unajisikia kuchoka? Akasema ndio. Unajua tena walimu wamekuwa wakitupa mazoezi bila mapumziko. Sasa anamuangalia ni kama anataka kumwambia kitu fulani. Akamwambia naomba nilale kwenye bega lako nikuegemea. Jamaa wala hakukataa. Wakawa wamejipata sasa wamelaliana namna hiyo. Nataka nikukumbushe kwamba YouTube sasa hivi wametengeneza kitu very special kwa ajili ya kila mtu. Ukiwa umesubscribe hilo ni jambo moja, lakini ukiwa member ni kama ambavyo mnajiungaga katika magrupu ya WhatsApp. Unapokuwa member basi unakuwa umefanya kitu cha ziada. Jinsi gani ambavyo unaweza kulitimiza hilo? Acha nikuelekeze. YouTube wanawaunganisha watu kwenye membership.
一年，
Kwa hiyo nenda katika sehemu ya profile ya channel hii, bofya pale palipoandikwa join.
一年，默的身
Utapata sehemu ambayo kuna vifurushi ambavyo vimewekwa na YouTube. Chagua ambacho unaona unaweza kulipia, weka njia ya malipo na YouTube watakuunganisha kwenye membership.
年前，
Sasa angalia, bibie hapa anafanya kitu fulani special sana kwa kutumia nguvu inaitwa kadosi, ili aweze kupata kuona ikiwa ataweza kufanikisha kukutana na watu wake.
你给了卡顿，可是现在，地球上把
Sasa kuna network inaitwa Great Alliance Sky Network.
大多长
Hii ndio ambayo hawa viumbe wa kutokea Scorpius wanaitumia kucommunicate.
坚持下去，就是还要
Kumbuka kuna wazee ambao basi walimbariki Abudori zama hizo, na ni kwa sababu walishindwa katika vita, basi Abudori akachukua nguvu zao. Basi maana yake ni kwamba anajaribu kucommunicate na viumbe wengine apate kuona wale ambao walikuwa wakiwaongoza. Kumbuka yeye ni kama captain. Sasa tutakuja kuona mambo yanayoendelea ukizingatia. Tutakuja kuona nini ambacho kinaendelea ukizingatia tayari tumeshayashuhudia, kwa sababu kuna mengi ambayo bila shaka Momo atatuonyesha. Sasa angalia, wakati Hailan anafanya mazoezi, kijana ama binti pia Momo naye yupo katika mazoezi na anaonyesha jinsi alivyo mkakamavu.
呼吸，
Alikuwa hachoki haraka, na hata ukimwangalia Hailan yeye akichoka haraka amuuliza, wewe
怎么锻炼的？
以及练习来达到最强。
unafanyaje? Anamwambia wewe jitahidi kupumua tu. Ukitaka kufanikiwa kwenye hii basi jitahidi kupumua. Sasa unaweza kuona yeye kuna wakati anaenda tu, wakati kijana yeye amechoka kabisa, binti ndo kwanza ameanza. Sasa hawa wengine mabinti wa kina Lifang wakorofi wakorofi wale kina Chishan pamoja na mshikaji wake na Hailan wakaanza sasa kujadili. Ukiangalia sasa upande huo inaonekana Chishan ameanza sasa kupata wivu. Mbona inakuwa kama mwamba na data sana na mazoezi ambayo anayafanyia Momo. Kajitahidi kung'ang'ana naye lakini kafikia mahala ametokwa jasho, hawezi kuendelea. Binti bado ni mkakamavu, anayo nguvu ambayo sio ya kawaida. Sasa akiangalia kule demu wake anamuona, hii kidogo ikawa inamfanya ajisikie aibu.
反正我昨天赢了。
Kwa hiyo ina maana anataka kuonesha tu ananishinda.
最近他以前
Baadaye wakiwa wanapiga story, mchizi akaanza kuongea, sema Hailan hivi, mbona simuelewi? Alikuwaga hamuelewi kabisa Momo, lakini mbona siku hizi kama
你看，样子帅。
anamfuatilia sana.
Basi ubibie naye akasema na mimi naona ni hivyo hivyo, huyu sasa ni yule Lifang ambaye ni mkorofi sana.
现在
Nafikiri utamkumbuka, mkorofi kweli kweli.
正把薛墨当竞争对手，
Inawezekana labda pengine analinda heshima yake kwa namna yoyote, bibi asije akamshinda katika mashindano.
装的楚楚可怜的样子。
Sijui kwa nini hata hivyo anamhurumia mara kwa mara. Eti Chisha, unaonaje?
小心他，
Kuwa makini naye huyo binti Momo.
是他的自由。
Lakini basi mimi itakuwa ni kama mwenzangu amefanya chaguo lake mwenyewe.
这不行啊！
Lakini sasa huwezi kumwachilia tu, unamwamini kivipi?
哎呀，不行了，我得去帮你灭灭他的威风。
Haiwezekani.
哎呀，
Lazima tutafute njia ya kumuofoa, kumweka mbali kabisa na jamaa.
算了算了，你不用管。
Au basi achana naye, wewe uniachie mimi. Lifang anataka aachiwe kazi mbovu ya kumfanya bibie achoke kabisa na akae mbali kabisa
哎，快看，
na Highland. Sasa ngoja tuone, imefika mida ya kula.
突然就变得这么厉害了，
Wakati Highland akiwa kwenye chakula,
把自己当女英雄啊？
akaanza sasa Lifang kutupa maneno ya shombo.
还不
Kuna watu wanajikuta wao ni mashujaa, wanaweza kila kitu.
喂，这么坏，他还替我们，他自己愿意的，逼他，对的，
Oya, mbona unaongeongea sana? Ulitaka nifanyeje? Ndio naongea. Kwanza mimi sikuongelee wewe, namuongelea mtu mwingine kule anachukua chakula.
那么男性化，
Kuna watu eti ni mabinti lakini wanajifanya kama watoto wa kiume, kushindana na wanaume tu.
最喜欢的就是像
Wani, wewe ni binti wa kike, kwa nini unajifanya kwamba wewe ni kama una msuli kama mwanaume? Hata mimi nashangaa. Sasa hapo ni Chisha pamoja na Lifang.
这边
Baadaye wakamuita kwenye meza yao. Angalia kinachofanyika sasa hapo pembeni.
又被孤立了。
Pembeni hapo wakati wanakula, wengine wote wakaondoka, akabaki Jingjing.
啊！
Sema unajua mambo ya shuleni, mambo ni magumu, na hawa wanataka kuanza kukuletea mambo ya wivu, wakuletee mizengo, lakini wewe usikate tamaa, mimi niko upande wako.
我会，静静，嗯，
Basi wakawa kama wamewapotezea hivi, lakini wakati anakula ikawa kama mwenzie sasa huyo Lifang ambaye ndio mkorofi kamtupia chakula.
还不快起！
Huwezi amini, ikawa kama hajamsikia hivi, yani anaendelea na mambo yake. Sasa sikakasirika, anaona mbona hakasiriki?
那就把它给吃了，
Wewe nimekuambia kula ugali wote mara moja. Bibie alichokifanya, yaani vile vijiti kavipiga mezani vikavunjika pale pale.
没有，没有，
Akamwambia wewe, kwani unanichukuliaje mimi?
是吧？那我得提醒，
Sasa Lifang akaanza, oh, unajifanya umechanganyikiwa eh?
都得毕恭毕敬。
Unajifanya chizi umechanganyikiwa.
你头上淋过豆，你当时连屁都不敢，所以记好了，起来都
Wakati kwenu mtoto chai maziwa. Sasa ona, wakaanza kutupiana maneno. Yale yote niliyokuwa nakufanyia mbona hujawahi kurudisha hata siku moja?
是又怎么样？
Kwa hiyo unasemaje?
不敢反，我现吃了。
Utanifanya nini kwani? Unataka tupigane? Fanya chochote unachoweza. Unajua tena yale mambo ya kurushiana maneno.
李芳，你够了，
Hailan akasema hebu acheni ujinga huo.
厉害，你不是要帮他讲话，
Mnataka kufanya nini? Sasa Lifang akamani. Mbona unamtetea?
是我
Unaamua kwa upande wake? Akasema mimi wala hata simpendi.
过分了。
Lakini sasa ikiwa mmefikia hapo mtakuwa mmezidisha.
以后就别这么对薛梦了。
Chishang akasema hebu acha bana Lifang. Huko ulikofika sasa ni mbali.
没错。
Lakini wakati unaongea hivyo inaonekana Jingjing ndo alikuwa akimtuliza mshikaji wake.
那我们
Lakini huwezi amini, mtu tusiyemdhania kwamba anaweza kuleta beef akaanza kuonesha wazi kwamba ameanza kumtenga bibie Momo.
遇到吗？
Wakaondoka wote. Akasema sasa ikifika wakati wa kuwafanyizia nitawafanyizia. Wakati Lifang amerudi kuleta noma, cheki kitu alichofanyiwa. Yaani hii ilikuwa aibu. Alijikuta ana nguvu nyingi, lakini ikawa aibu kwake. Sasa Chishang naye amekuja anataka kumsaidia.
走。
Haya tuondoke. I say.
还好吧？
We bwana we, hebu inuka bwana, itakuwa aibu hapa. Kila mtu anakuona umejipaka paka ugali kila mahali.
可以啊，借的呀。
I say ilikuwa hatari. Hasa mademu wengine Jingjing anamsifia sana Momo kwamba ametisha kinoma. Wakati huo basi mchizi hapa anaitwa Highland akaanza kushangaa, mbona huyu ambaye tulikuwa tumchukulii serious amekuwa mkakamavu namna hii? Leo sasa kuna ratiba nyingine inaendelea. Kama unavyoweza kuona, hii ni kambi, kambi ya jeshi. Wamemaliza na kukamilisha yale mafunzo ambao walikuwa wanapatiwa. Kwa kila mtu ameshabadilisha, amevaa mavazi yake ya kawaida, na kama unavyoweza kumuona Momo hana time na mtu, yeye ame concentrate kwenye mambo yake.
我们以后是不是再也见不到教？
Sasa angalia, Jingjing analeta utoto, sijui kama tutamuona tena mwalimu. Unajua hapa walikuwa na mwalimu anawatrain kwenye mambo ya kijeshi.
我们还
Sasa nahisi kama akiondoka atamisi sana.
Kwa hiyo akawa anajilizaliza pale.
一时的离别，在永久的失。
Wewe naye kwani ni nini ambacho kinakuuliza eh? Ni kitu gani cha ajabu? Ukiangalia upande wa pili highlight yaonesha wazi alikuwa yuko upande wa wale mabinti wengine mpaka kuwasaidia mizigo yao. Jingjing anaondoka, lakini bibie bado yuko hapa. Anamwambia Momo tuondoke, muda wa kuondoka umewadia. Momo bado anatazama kushoto na kulia, ni nini ambacho bado anakitafuta? Sasa wengine wote wanaingia kwenye gari, yeye moyoni akaanza kujisemea, sasa inayosema ni sauti ya Abu Dori. Haya, hapo ndipo ambapo tumekomea kwenye episode ya 6. Umeona jinsi ilivyo nzuri eh? Kuna namna ambapo ndani yake kuna kisa kizuri sana, na kama ilivyo kwa utaratibu, basi hivi ndivyo ambavyo tunakwenda kama ambavyo umeweza kujionea katika episode hii kuna vitu vingi vizuri ndani yake. Tutakutana kwenye episode ya 7 na utajionea mambo mengi mazuri zaidi. Lakini hebu nikukaribishe, ikiwa wewe hujawahi kabisa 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 kujiunga na kitu kinaitwa membership, na hasa nawazungumzia wale ambao mko nje ya Tanzania, hebu leo nikuambie kitu kizuri ambacho YouTube wamekileta kwa ajili yako, na tena kuna ofa nyingi sana ambazo wameziandaa kwa ajili ya kipindi au msimu kama huu wa sikukuu za Christmas mwaka huu. Ni kwamba ukiwa member unakuwa wewe ni zaidi ya wale ambao wanakuwa wamesubscribe. Kama umekwisha subscribe tayari, sasa hivi nikwambie tu ujanja ni kuwa member. Yaani wewe sasa unaenda kujiunga na membership, na hii unaunganishwa na YouTube wenyewe, kwa sababu mambo ya membership ni ya YouTube wenyewe, sio mambo yangu mimi. Hapana, ni mambo ya YouTube wenyewe. Sasa unafanyaje? Jinsi ya kufanya. Nenda katika sehemu ya profile ya channel hii, utaona sehemu iliyoandikwa join. Unapofika pale, nenda kabofye pale palipoandikwa join, click pale na utaletewa vifurushi fulani fulani, vifurushi kadhaa YouTube watakuletea pale. Wewe unachohitaji kufanya ni jambo moja tu. Hebu zingatia kwa kuhakikisha una click hapo palipoandikwa join, utaletewa vifurushi, alafu baada ya hapo weka njia za malipo. Kwa mfano kama unatumia PayPal ama unatumia Visa, weka njia yako ya malipo, chagua kifurushi ambacho unaweza kulipia, na baada ya hapo utashangazwa na jinsi ambavyo YouTube watakuingiza katika mfumo wa membership. Hapo sasa ndipo ambapo pata kuwa na upekee, utaanza kujionea mambo mazuri sana. Wale members wote ambao wanajiunga na membership ni kama VIPs, wanapata access. Haya, mimi bila shaka nimefanya sehemu yangu, na wewe sasa kazi yako ni kufanya sehemu yako. Fanya vyovyote inavyowezekana, hakikisha kwa namna moja au nyingine lolote lile ambalo basi umelisikia unalifanyia kazi. Jua kwamba pia tuna channel namba 2 ya YouTube inaitwa Mr. Lukindo. Hii basi ni kwa ajili yenu nyote. Tupate ujumbe moja kwa moja kutoka studio.
Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754 270 937 na WhatsApp ni 0658 270 937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.